Kama mnavyoona mtazamaji wetu wa FGA TV, na leo hii nimetembelea moja ya kijiwe maarufu hapa mjini Kibaoni, na kubwa zaidi ni timu yetu ya taifa, kwa maana tunaenda kuandika historia ndani ya Benjamin Mkapa Lupaso dhidi ya Morocco. Ni chani 24. Napiga nao story, watajitambulisha kwa majina na tutajua wao ni wakina nani. Ebana, mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Kwa majina wanakuita nani?
Wananiita DJ Maneke Keida Sniper.
DJ Maneke.
Yeah.
Wewe ni Mtanzania halisi bila shaka.
Sahihi kabisa.
Maana kuna watu wanaishi Tanzania lakini sio Watanzania. Wewe ni Mtanzania halisi.
Mtanzania halisi.
Una ndui kabisa.
Kama kawaida.
Unaizungumziaje robo fainali ambayo tunaenda kucheza ama tunaenda kukutana na wa Morocco kesho?
Sasa hii naona iko vizuri zaidi kabisa kwa sababu mwendelezo wetu unaenda vizuri na tumejipanga vizuri. Kwa hiyo kesho hatuna shaka kabisa.
Okay, Unazungumziaje sasa uwezo wa safu ya ushambuliaji ambayo inaongozwa na Clement Waridi Mzize?
Hakika. Yuko vizuri sana. Nadhani atatuokoa vizuri.
Neno moja la mwisho sasa, ungewaambia nini wa Tanzania ama unawaambia nini mashabiki wa mpira wa miguu wa Kitanzania?
Mimi nawaambia kwamba wasiwe na shaka na wapambane sana. Nawapa hamasa zaidi waendelee.
Utakuwepo uwanjani kesho ndugu yangu?
Uwanjani ndo siwezi kuwepo, lakini nitaangalia kwenye TV.
Utapiga kelele?
Nitapiga kelele nyingi.
Au sio? Bana, ndivyo anavyomaliza Maneke. Yeye anakuambia hatakuwepo uwanjani, lakini atakuwepo kibanda umiza kufuatilia timu yetu ya taifa. Bana Maneke, unanidai?
Hapana.
Hizi hapa. Bana, nimemalizana na Mtanzania. Bado Watanzania kama mnavyoona wapo kijiweni wanatafuta riziki, lakini akili, mawazo yote na dua ni kwa timu yetu ya taifa. Bana, mambo vipi?
Kama kawa.
Ududu.
Ududu.
Wanakuita nani kwa majina?
Anaita Chidi Mnyama.
Chidi Mnyama. Kesho tunaanza hatua moja kuelekea fainali dhidi ya Morocco. Unaiona wapi timu yetu ya taifa?
Timu yetu ya taifa iko vizuri.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Tanzania?
Naambia tuishangilie timu yetu ya taifa.
Tuishangilie
timu yetu ya taifa, tuipe hamasa.
Bana, tuishangilie timu yetu ya taifa, tuipe hamasa. Ndivyo maneno ya shabiki wa Kitanzania anavyoongea. Mimi bado nipo kijiweni. Kubwa zaidi timu yetu ya taifa, kubwa zaidi kila Mtanzania anaiombea dua, kila Mtanzania anatamani tuianze safari ya kuelekea fainali dhidi ya Morocco. Bana, mambo vipi ankali?
Wa mzima.
Kama kaa.
Fresh.
Ududu.
Uhakika.
Harakati.
Good, good.
Kesho tunaanza robo fainali dhidi ya Morocco. Unaizungumziaje timu yetu ya taifa ama unaiona wapi timu yetu ya taifa?
Isemi timu yetu ya taifa iko vizuri kiukweli, na kwa maandalizi tuliojipanga inabidi kesho twende tukawaonyeshe kuwa Tanzania sisi ni wakina nani.
Au sio? Mchezaji gani wa Tanzania ambaye anakushawishi ankali ama anakuvutia sana na kesho umepanga kutokosa kutazama mechi kati ya Morocco na Taifa Stars?
Aisee, yani Mzize, Faisal, yani hao ni wachezaji ambao yani da ukizungumzia kwa Tanzania ni sana sana kama hao ndo Tanzania wenyewe. Na kesho nadhani tunaenda kuwaonyesha kuwa Tanzania sisi ni wakina nani.
Okay, sasa unawaambia nini mashabiki wa Tanzania ama unawaambia nini mashabiki, kwa maana tumeona Lupaso haijai, kesho robo finali, unawaambia nini wa Tanzania kuijaza Lupaso?
Aisee, naambia Tanzania kesho tujitokeze tu kwa wingi kuenda kuisupport timu yetu ya taifa ili tuweze kupata ushindi, tuendelee kwenda mbele na ili tuweze kuchukua.
Najua wewe uwanjani hautokuwepo. Wewe mechi utaiangalia wapi?
Kiukweli tutashuhudia tu kwenye mabanda ya mpira. Lazima kesho tushuhudie kwenye mabanda ya mpira tuone timu yetu ya taifa inavyopata ushindi.
Bana, kwa yule Mtanzania yoyote ambaye hatokuwepo Lupaso, mimi Kapteni Mush na kuomba kibanda chochote cha wanachoonyesha mpira, naomba uishangilie timu yetu ya taifa. Bado nipo kijiweni, bado napiga story na wadau, bado napiga story na Watanzania, kubwa zaidi timu yetu ya taifa. Bana, mambo vipi?
Poa, fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kwa majina wanakuita nani?
Anaitwa Richard.
Richard. Richard, tupo robo finali dhidi ya Morocco. Unaizungumziaje timu yetu ya taifa ama dua yako ni ipi kwa timu yetu ya taifa?
Kwa jinsi tulipofikia ni tumefikia kwenye level nzuri, wakati mzuri. Tanzania sasa hivi ipo vizuri. Kwa hiyo ningependa tu tuzidi kumuomba Mungu tufike hatua nyingine.
Shabiki ndio mchezaji wa 12, kwa maana wale wanaoingia ndani ni wachezaji 11, lakini wale ambao wanaozunguka uwanja ni mashabiki, ni wachezaji wa 12. Wewe kama wewe umejiandaaje kuishangilia timu yako ya taifa?
Mimi nimejiandaa vizuri, nimejiandaa toka mwanzo na imenipa hamasa kubwa mpaka tulipofikia. Kwa hiyo mimi naona haina changamoto yoyote tu, ni jambo la Kocha kuweka mifumo yake tujue tunashindaje hiyo mechi.
Unawaambia nini sasa Watanzania ambao hawatokuwepo Dar es Salaam, wapo nje ya Dar es Salaam, ina maana mchezo wataushuhudia kupitia runinga?
Mimi ningependa kuomba wajitokeze kwa wingi, tukutane hata kwenye mabanda umiza kuweza kuishangilia timu yetu ya Tanzania.
Ebana, tukutane kwenye vibanda umiza tuweze kushangilia timu yetu ya Tanzania. Ndivyo maneno ya ndugu yangu, mjomba wangu, rafiki yangu, Mtanzania mwenzangu Richard. Sasa neno moja la mwisho, unawaambia nini Watanzania, Richard?
Mimi wa Tanzania ningependa kuwaambia wajitokeze tu kwa wingi, tuzidi kuiunga mkono timu yetu ya taifa.
Tujitokeze kwa wingi, tuiunge mkono timu yetu ya taifa. Bado napiga story kubwa zaidi, timu yetu ya taifa kubwa zaidi ni CHAN 24. Tunajua tuko robo finali uso kwa uso na wa Morocco. E bana, mambo vipi?
Da, fresh mwanangu.
Kama kawaida.
Kama da.
Mbona kinyonge familia?
Anaumwa.
Unaumwa?
Eh.
Ila ukisikia habari ya timu ya taifa ujisikii kupata nafuu?
Kidogo nafuu.
Au sio?
Eh.
Kesho tunacheza dhidi ya Morocco, robo finali CHAN 24. Unaiona wapi timu yetu ya taifa? Kwa maana tumemaliza hatua ya makundi tukiongoza kundi. Unaiona wapi timu yetu ya taifa kuelekea nusu finali ama kuelekea finali ya CHAN?
Naona tutafika mbali kutokana kama tumeweza kuishinda timu nyingine ni kuongeza tu juhudi.
Au sio?
Tuongeze juhudi sana na support pia kwa taifa.
E bana, ndugu yangu hana mengi, anakwambia tuongeze sapoti kwa taifa. Sasa neno moja la mwisho, unawaambia nini mashabiki ambao kesho hawatakuwepo Dar es Salaam, yani hawatoushuhudia mchezo Lupaso, unawaambia nini?
Nawaambia kwamba wajitahidi kufuatilia maybe labda kwenye media zenu au kwenye TV zenu na channel nyingine.
E bana, tuendelee kufuatilia kwenye channel yoyote, media yoyote ambayo itakuwa live kuonyesha mpira ama itakuwa live kutangaza mpira Tanzania dhidi ya Morocco. Mimi wananita Captain Mush, Joakimu Mush, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Nipo kijiweni na wewe nikukaribishe tu tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Karibu sana kijiweni. E bana, mambo vipi?
Shwari, vipi?
Kama kaa.
Fresh.
Harakati.
Mzuka baba.
Kwa majina wanakuita nani?
Ramadhani Abbas.
Ramadhani Abbas.
Na.
Robo finali tumekutana na Waarabu wa Morocco, tunawajua. Unaiona wapi mechi hii ama unaiona timu yetu ya taifa kufuzu kuelekea nusu finali na hata finali?
Tuongelee kwanza robo finali. Kweli tumekutana na timu ni nzuri, imetuzidi kila kitu kwenye historia. Kila kitu imetuzidi, ila tunategemea wachezaji wetu wote wazuri wapo. Wenyewe kidogo wachezaji wao maarufu hawapo. Wapo kwenye wamesajiliwa nje. Kwa hiyo tunategemea hiyo ni advantage moja kwetu. Inaweza ikatusaidia.
Okay, timu yetu ya taifa tumeona tumecheza michezo minne, tumepata ushindi mechi tatu, mechi ya mwisho tumedraw. Unahisi timu yetu ya taifa ni bora wapi na ni dhaifu wapi?
Kwa mwaka huu unaona bora iko nyuma na katikati. Bado mbele tunategemea watu wachache sana kufanya maamuzi. Ila nyuma wamejitahidi sana.
Kuelekea mchezo wa kesho, ungependa kumshauri nini? Kwa maana kumuelekeza ama kumuomba Suleiman Hemed Morocco, chief coach wa timu ya taifa, unapenda kumshauri nini kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Morocco?
Hii timu asijiachie. Yaani timu ikiwezekana kama wakabaji wengi ajaze wakabaji. Aingize watu yani wakabaji sana. Kule mbele akimwacha Mzize anaweza kamaliza shughuli, lakini akiacha tu njia ikawa nyepesi watatufunga.
Tumeona Yusuf Ali Kagoma baadhi ya mechi alizocheza kuna mistake ambazo alikuwa anazifanya ama kuna matukio ambayo alikuwa anayafanya kila mtu anashika kichwa. Pia ungependa kumshauri nini kuhusu safu yake ya ulinzi eneo la katikati?
Shida pale katikati hawapo wengi kama Kagoma. Kwa ndo maana sasa kila mechi lazima apate kadi au kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukaa naye, kwa sababu Faisal anakuwa unaweza mkuta kama mshambuliaji. Lakini yeye anastiki pale pale, ndio muda wote madhara yanamkuta yeye, kwa hiyo anafanya vitu vingi, mwisho wa siku anapata kadi. Lakini kama tunasema ingewezekana akapatikana wawili, yani wakapunguza hata washambuliaji, wakaongeza watu wawili pale, basi ingeweza ikasaidia.
Okay, sasa neno moja la mwisho, ungependa kuambia nini watazamaji wetu wa FGA TV ambao wanakutazama sasa hivi kuelekea mchezo wa kesho? Shabiki ndo mchezaji wa 12. Tufanye nini ama wafanye nini mashabiki? Kwa maana mama katoa milioni 200 kuelekea mchezo wa kesho?
Kwa shabiki ambao watafika uwanjani wasisubiri matukio tu ndo washangilie.
E bana, shabiki usisubirie tukio, sijui Mzize kapiga chenga, sijui Suleiman Nado kafunga ndo shangilie. Muda wote tushangilie, tuwazomee wa Morocco. Hapo tutapata nguvu na hata wachezaji wetu wanaweza wakapata morali zaidi. E bana, unanidai ndugu yangu?
Sikudai.
Hizi hapa. Shikamoo baba.
Marhaba, kwema ise.
Kwema vipi?
Mambo anasemaje?
Mungu ni mwema.
Asante.
Naona kumekucha.
Tumekucha sana.
Baba yangu samahani, nimekusimamisha hapa. Kubwa zaidi ni timu yetu ya taifa. Unajua kwa mara ya kwanza tumeingia robo finali na uso kwa uso na Waarabu. Tunawajua Waarabu. Morocco Waarabu, lakini tunawajua tabia yao. Unaiona wapi timu yetu ya taifa?
Yaani timu ya taifa kwanza nampongeza kocha
Suleiman Hemed Morocco.
Nampongeza sana kwa sababu gani? Hajawa na yale majina maarufu. Sawa, amekuwa na majina mageni sana ambayo tayari kuna vijana wako nje ambao wanahitaji kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo mimi nasema timu ya taifa Morocco wasimuogope. Ni timu kama timu zingine tu. Sawa? Yaani timu kama timu zingine. Si kwamba eti ukiona ngozi nyeupe unaanza kuogopa. Hapana. Usiogope. Kwa sababu kocha, na ndio maana hata kipindi kile aliwapumzisha Shabalala, Nzengeli, nani huyu Shomari Kapombe akapumzika, Mzize akapumzika. Alikuwa anajua kwamba nini kinachotokea mbele yangu. Lazima ahangaike na hicho kitu. Ndio.
Sasa kuelekea mchezo wa kesho, tumeona safu yetu ya ushambuliaji mpaka sasa hivi imefunga magoli 5 na tumeruhusu goli 1. Kuelekea mchezo dhidi ya Waarabu, tumeona Waarabu kwenye grupu lao walikuwepo dhidi ya Kenya, wamepita kwa mbinde. Kenya kamfunga Morocco. Unawajua wa Kenya, wa Morocco wakitufunga tutakaa kwa amani?
Haijalishi, unajua mchezo ni mashindano. Ni kama karata. Kwa hiyo usisemee kwamba anaenda kumfunga yule. Hata yeye mwenyewe Morocco anaangalia kwenye kundi langu sijafungwa na mtu, sijaruhusu, na point 10 na magoli 5. Yeye mwenyewe anajiuliza kwamba je, yule nikikutana naye nifanye mbinu gani? Kwa hiyo sio kitu cha kuwaza sana. Ila kocha Hemed Morocco anajua nini atakifanya.
Shabiki ndo mchezaji wa 12.
Wa 12.
Unawaambia nini mashabiki wa Kitanzania?
Yaani mashabiki wa Kitanzania nasema hivi, yani tuungane pamoja, tusibadilike. Huu Yanga na Usimba tuuache. Tuingie kwenye taifa kwanza. Tukiingia kwenye taifa, likishaisha taifa, tunaangalia mambo mengine.
Usimba na Uyanga tuuache. Sasa hivi ni uzalendo, timu yetu ya taifa kwanza. Au unasemaje mjomba wangu?
Ndio maana yake.
Sasa neno moja la mwisho, unawaambia nini Watanzania kwa ujumla?
Watanzania kwanza tutokeze kwa wingi. Walio karibu Dar es Salaam waingie kwa wingi. Benjamin Mkapa pale hatoki mtu.
Lupaso Benjamin William Mkapa, mimi ndio ninavyosema hatoki mtu. Ndivyo maneno ya mjomba wangu. Na Morocco jipangeni, Lupaso Benjamin hatoki mtu, ila tuache makundi, Uyanga, Usimba, Uazamu, Udodoma Jiji, Uprison, tuache. Kubwa zaidi timu yetu ya taifa. Mimi wananiita Captain Mush, Joakim Mush, mtangazaji wao kutoka FGA TV. Nilikuwa kijiweni, nilikuwa nakusanya maoni ya wadau, na kubwa zaidi timu yetu ya taifa, kubwa zaidi ni Chani 24. Kwa mara ya kwanza tumeingia robo finali, na kwa mara ya kwanza naamini tunaenda kumkanda Morocco na kuingia nusu finali. Nisikuchoshe, usinichoshe, tuwe wote hadi wakati mwingine. Ni hayo tu. Bye bye.
Tanzania.
Mama katoa milioni 200 kuelekea mechi hii. Hili ni deni sio deni?
Hili ni deni kwa mama kutokana na kwamba ameshatoa kile kiasi, au sio? Inatakiwa watu wacheze kwa moyo mmoja na wawe na nguvu ya kucheza wakiamini kwamba wanashinda huu mchezo.
Ebana, tujitoe kwa maana tunajua tuna deni. Mama katoa milioni 200 na hizo hela zilikuwa zina uwezo wa kwenda kufanyia kitu chochote, lakini kwa sababu ya timu yetu ya taifa, kwa sababu ya wanajeshi wetu wanapeperusha timu yetu ya taifa, mama kaona isiwe kesi. So tupambane wachezaji wetu. Sasa neno moja la mwisho, ungependa kuwashauri nini wachezaji? Sio mashabiki, wachezaji.
Wachezaji mimi ninachotaka kuwashauri ni kwamba wajiamini, yani watoe zile hofu, watoe hofu kabisa wanapokutana na hawa jamaa. Waamini kabisa kwamba sisi tunashinda moja kwa moja, na mama anaamini kwamba sisi, anaamini kwamba hawa vijana wake watashinda moja kwa moja huu mchezo.
Ibana, tujitoe moja kwa moja tutashinda. Ndivyo maneno ya Data Boy anavyoongea. Data unanidai?
Mimi sikudai, mimi nadai tu nachosema, nachokidai, nadai wachezaji hawa kwamba wajiamini, nasisitiza yani wajiamini, wawe na ushindi, yani kwamba tunashinda, au sio?
Narudia tena, Data unanidai?
Sikudai ndugu yangu.
Hizi hapa.
Nimemalizana na Data Boy, lakini kushoto kwangu pia kuna mchizi, yeye yupo kimya, lakini kubwa zaidi ni timu yetu ya taifa. Mimi nahitaji kujua ukimya wake unahusiana na nini. E bana, mambo vipi?
Kama kawa ni aje?
Ududu.
Unyama mwana.
Kwa majina wanakuita nani?
Tyler Gang Mdumi hapo.
Tyler Gang Mdumi.
Yeah.
Afua mwanangu mnyamwezi sana.
Acha zako babu, unyama si ududu.
E bana, kubwa zaidi naongea na Tyler Gang Rich Boy, sio Rich Msafi, maana kuna wengine wanajiita majina ambayo hawajui maana yake. Rich, tunacheza dhidi ya Morocco kesho robo finali. Unawaambia nini mashabiki wa Kitanzania?
Ya, kitu ambacho na wasio wachezaji wetu nini kwenye game wakaze nini, tusogee mbele tuchukue na maokoto ya mazao sivyo?
E bana, ndugu yangu huyu kubwa zaidi ni maokoto. Yeye anakuambia tukaze tuchukue maokoto ya mama. Sasa una chochote pia cha kuwashauri wachezaji kwa maana wanakutazama kupitia FGA TV?
Ya, wachezaji wakaze tu, si unajua nini, mpira yenyewe hela. Hivyo.
E bana, huyu mwanangu kauli zake zote mwisho zinaishia na hela. Yaani kazeni, si unajua mpira ni hela. Kazeni, si mnajua maokoto. Watanzania mnajua shabiki ndo mchezaji wa 12, na hapa mimi ninachokifanya ni kuongea na mchezaji wa 12. E bana, Rich unanidai?
Hapana mwanangu, sikudai wala nini.
Au sio?
Yeah.
Kwa unidai hata 100?
Sikudai kichewa.
E bana, mimi nafurahi sana mtu anavyoniambia hanidai, kwa maana usije ukabadili njia. Mimi wananiita Captain Mushi, Joakimu Mushi, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Nilikuwa kijiweni kubwa zaidi timu yetu ya taifa, kubwa zaidi ni robo finali dhidi ya wa Morocco. Mimi sina mengi, nisikuchoshe, nikutakie tu maandalizi mema ya mchezo wa kesho. Narudia tena, mimi nisikuchoshe na kuitakia maandalizi mema mchezo wa kesho dhidi ya Morocco. Mimi baada ya kipindi hichi naenda kupanda SGR kwenda kuwa mchezaji wa 12.